Timu ya Biashara United ya Mara imeanza mkakati wa kujiandaa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara dhidi ya timu ya Alliance kutoka jijini Mwanza. Mchezo huo ambao ni muhimu kwa timu zote katika mbio ya kuelekea ligi kuu msimu ujao unaonekana kukamiwa sawa sawa. Augustine Mgendi kutoka Musoma na taarifa zaidi.
Shule ya msingi Mkendo katika manispaa hii ya Musoma, ambapo asubuhi ya leo timu ya Biashara United Mara walikuwa darasani chini ya meneja wa timu hii Amani Josia, ambapo kubwa walikuwa wanaangalia madhaifu yaliyokuwepo dhidi ya mchezo wa Pamba, lakini na mikakati katika kuhakikisha mchezo unaofuata dhidi ya timu ya Alliance kutoka jijini Mwanza wanafanya vizuri.
Kwamba mpira umekuja umedeliver maeneo haya, so mimi hapa simpi uhuru wa kwenda huko, uhuru wa kwenda huko.
Timu ya Biashara United Mara imekuwa na rekodi nzuri katika michuano ya ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, hatua ambayo meneja wa timu hiyo Amani Josia anasema kamwe hawatobweteka.
Timu bora yoyote ile haiwezi kukosa udhaifu. Ni bora lakini haimaanishi kwamba sio hawana udhaifu. So tutajaribu kuangalia kwamba tuna stop ule ubora wao, tutajaribu kuzuia ule ubora wao, lakini pia kujaribu kutumia udhaifu walionao sisi. Tunajua kabisa kwamba kuna aina ya mipira ambayo hawezi kudili nayo.
Baada ya mafunzo waliyopata asubuhi ya leo, wachezaji nao wakana haya kusema dhidi ya mchezo wa Alliance, lakini pia wakiheshimu na kusema ni timu bora katika kundi C.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mchezo tuliocheza dhidi ya Pamba kwa kuweza kutupa matokeo yale, na tulijipanga vizuri kwa uongozi wetu wa biashara.
Hata Alliance pia waje wamejipanga, kwa sababu sisi Biashara pia malengo yetu ni kupanda ligi, so hatutakubali kirahisi kama wanavyodhani. Tunaiheshimu Alliance, ni timu nzuri, kwa sababu mechi ya kwanza tufunga, lakini na wenyewe pia wajipange kupoteza katika mechi inayofuata.
Desemba 30 mwaka 2017, timu ya Biashara United Mara ilifunga timu ya Pamba kutoka jijini Mwanza mabao 2-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo matokeo hayo yameifanya timu ya Biashara kushika nafasi ya pili, lakini pia wakijiwinda kupanda ligi kuu msimu ujao. Augustine Mgendi, Azam Sport.